Kwa majina naitwa Judith Theophil Leonard. Ni mwenyeji wa Morogoro. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku hii ya leo. Kwanza kabisa, leo ni siku ya historia kwangu. Siku ya kwanza ambayo nimekanyaga katika madhabahu hii ya Jehova Nisi. Sijawahi kabisa kushuhudia. Leo ni mara yangu ya kwanza toka nimekanyaga katika hii madhabahu ya Jehova Nisi kuweza kusimama hapa madhabahu ya Jehova Nisi na kuweza kumwaibisha shetani na kumpa Yesu utukufu wake. Kitu cha pili, siku ya leo ni siku ambayo ni ya historia kwangu. Ni siku ambayo nimepakwa mafuta matakatifu kuweza kuwa muhudumu wa kutumika kwa kazi za Yesu katika madhabahu ya Jehova Nisi. Ndio maana nikasema leo ni siku ya historia kwangu.
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono.
Muujiza wangu wa kwanza, kwa wale ambao wameniona siku ya kwanza niliyokanyaga katika madhabahu hii ya Jehova Nisi na hata sasa nilipokuwa nimefikia, ni vitu viwili tofauti kabisa. Nilifika hapa nikiwa mtu ambaye nimekata tamaa. Nilifika hapa kupitia mtu ambaye ameponywa kansa kupitia madhabahu hii ya Jehova Nisi.
Unaweza kutukumbusha hayuko hapa leo au hayupo? Yupo.
Leo hayupo hapa, anaitwa Ana Luoga.
Ana Luoga aliponea kansa hapa akakushuhudia.
Aliponea kansa hapa katika madhabahu ya Jehova Nisi, akanishuhudia, nikaweza kufika kwa mara ya kwanza hapa. Na siku ya kwanza ambayo nimekanyaga katika madhabahu hii, niliweza kupata unabii wangu. Nilikuwa katika kutoa sadaka. Nikiwa katika foleni ya kutoa sadaka, kuhani aliishika pesa yangu. Nafikiri ilikuwa ni sadaka ya mchango wa viti. Kuhani akatikisha kichwa akaniuliza jina langu. Nikaweza kumtajia jina langu. Kuhani kitu cha kwanza akaniambia ni pole. Akaniambia mbona unatembea na majini mengi kiasi hichi? Pole sana. Nikatoka nikaenda kuketi katika kiti changu. Kilichofuata nikachukua hatua kuweza kwenda kumuona kuhani. Nilipoenda kumuona kuhani, nilichokuwa nimeelezwa kule ndani, watumishi, ni vitu ambavyo vilikuwa ambavyo ni vile vivi ambavyo nilikuwa natembea katika waganga wa kienyeji. Mimi nimetembea kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa nateswa na roho za mizimu, nilikuwa nateswa na roho za majini. Laiti kuhani angeniambia kitu tofauti na kile ambacho nilikuwa naambiwa na waganga kienyeji, ningesema hapa sio sahihi. Lakini kitu ambacho alikuwa amenitamkia, kunitajia mpaka watu ambao walikuwa wamenitengenezea yale mazingira ya mimi kuishi katika maisha yale ambayo nilikuwa ninaishi, maisha ya kukata tamaa. Ilifikia wakati mpaka natamani muomba Mungu kwamba nife. Kuhani aliniambia mbona hapo ulipo sio wewe, hiyo sura sio ya kwako. Na ni kweli nilikuja hapa nikiwa ni mzee, nilikuja hapa nikiwa nimechoka, nilikuja hapa nikiwa mtu ambaye nimekata tamaa. Sasa hivi
Na ni kweli ulikuwa mzee sana. Mpaka mimi sasa hivi nakuangaliaga hivi, namrudishia Mungu tu utukufu. Unajua hata saa ingine mtu anaweza kuja hata wewe mhubiri mwenyewe ukaona huruma. Kwa kweli alikuwa mzee na anachokisema ni kweli. Sasa hivi ukiambiwa ndio yule alikuja hapa huwezi kuamini kwa sababu amekuwa kama binti.
Amen.
Na akisimamishwa na mtoto wake hapa unaweza kufikiri ni mtu na dada yake. Tuendelee.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Ninaomba nifupishe. Muujiza wa pili. Mimi kama mama nilikuwa nikiingia katika ile hali ya kina mama. Jamani, nilikuwa siwezi nikatembea sehemu yoyote. Ilikuwa inalazimika mimi niwe nakaa ndani mpaka namaliza siku zangu. Nilikuwa natumika mpaka siku 14 hadi siku 15.
Damu ikiwa inatoka tu na maumivu.
Damu ikiwa inatoka. Na sio damu. Ilikuwa inatoka manyama kama maini maini. Lakini hii ilikuja kutokea baada ya kupewa utaratibu na kuhani, mafuta ya kupaka na maji niliyokuwa natumia, ile hali ilikwenda imekata, na mpaka sasa hivi nimesimama katika siku za kawaida za binadamu ambazo ni tatu.
Hayo makofi ni ya kichawi. Hebu piga makofi ya utukufu wa Mungu. Piga makofi ya kujenga ufalme wa Mungu na vigelegele vingi kwa wake na mama. Mama mwenzenu anavyopona, na ninyi lazima mumuoneshe Yesu kwamba mnakubaliana na alichokifanya.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Ushuhuda wangu ambao ni wa moto uliopelekea pale nikasimama leo hii hapa madhabahuni. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nilikuwa kwenye ibada. Nilipomaliza nilielekea nyumbani. Mida ya saa 8 huwa na kawaida naamka kwa ajili ya maombi ya usiku. Lakini kwa siku hiyo nilipitiliza. Nikajikuta kwamba nimekuja kuamka saa 10 kasoro. Nilipoamka saa 10 kasoro, mguu wangu wa upande wa kushoto, watumishi, uliparalyze, ulipata stroke. Fikiria, nimetoka kwenye ibada, nimepakwa mafuta, saa 9 nataka niamke kusali, mguu ukawa hauna ushirikiano. Mguu ukawa una maumivu makali sana sana sana. Mguu ulikuwa tayari umekaza, siwezi kufanya kitu chochote. Nikawa napata maumivu makali kupitia miguuni mpaka kwenye roho. Roho yote ilikuwa inanyongwa. Sikuweza kutamka kitu chochote. Nilichokuwa nakumbuka, nilikuwa naitia tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nilipokuwa naona maumivu makali sana, nikakumbuka kwamba nina mafuta. Sikuweza kuinuka kitandani kwenda hata kuyafikia mafuta sehemu ambayo nilikuwa nimeyaweka. Ilibidi nimwamshe msichana ambaye nalala naye. Nikamuomba aende kwenye pochi yangu anipatie pochi yangu. Nikachukua mafuta nikapaka. Lakini nilipokuwa napaka yale mafuta, mguu ukazidi kusimama, mguu ukazidi kupoteza mwelekeo, yaani huu mguu wote uligeuka. Nikawa napata maumivu makali, naitia tu jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu. Nikaona hali inazidi kuwa mbaya. Nikamwambia dada, ninaomba ukaniamshie wifi, naishi na wifi yangu. Akaenda kuniitia wifi yangu. Baada ya kuniitia wifi yangu, wote pale ndani wakawa wananikimbia. Kumbe walipokuwa wamekuja chumbani kwangu, nilivyokuwa napiga kelele na kuitia damu ya Yesu, wanasema nilikuwa sura imebadilika. Siwezi kutembea, mguu nimeushikilia, siwezi kufanya kitu chochote, macho yamenitoka, naitia tu damu ya Yesu. Namwambia wifi, naomba nipake mafuta. Alichokifanya ni kushika yale mafuta na kuzidi kunisiliba kwenye mafuta. Baada ya dakika kwenye mguu, baada ya dakika kama 5-10, amini usiamini, mguu ukarudi hali ya kawaida. Lakini nilikuwa ni mtu mwenye maumivu makali sana, na baada ya mguu kurudi kwenye hali ya kawaida, pale pale nikatokwa na jasho kali sana kuanzia kichwani. Nikaanza kupata haja kubwa bila kutarajia. Wifi yangu akaniambia hapana, naomba tuinuke twende kanisani. Nikamwambia mimi nimepona, siwezi kwenda kanisani. Yesu amenishindia.
Amen.
Nimeuona mkono wa Mungu.
Amen.
Akaniambia hapana, siwezi kukuacha twende kanisani. Kumbe wakati huo mimi nasema nimeshinda, siwezi kwenda kanisani, mimi nimeshinda. Wao tayari wameshaita gari, tukaingia tukaja hapa kanisani. Tukiamini kwamba ilikuwa ni siku ambayo kuhani anaona watu kwamba ningemkuta. Nilipofika hapo nje, mtu wa kwanza kunipokea ni Tobias. Kuuliza kuhani yupo, akasema kuhani hayupo. Lakini nikasema nashuka, niende nikajiunganisha na baba wa Jehova Nisi. Nikachechemea mguu wangu mpaka hapa ndani. Nilikuta baadhi ya wakina mama wakiwa wametoka kwenye maombi wamepumzika. Tobias nikamuelezea shida iliyokuwa imenileta. Tobias akaniombea. Baada ya kuniombea nikarudi nyumbani. Mpaka sasa hivi mimi ni mshindi. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusimama katika madhabahu ya Jehova Nisi na kumwambia Yesu asante wa madhabahu ya Jehova Nisi.
Watashindana na wewe lakini msema amina popote pale ulipo.